Winga Mkongo akubali mkataba Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Wakati Young Africans wakitarajiwa kushuka uwanjani majira ya saa 10 kamili mchana wa leo kuvaana na kikosi cha Medeama kutokea kule nchini Ghana. Taarifa njema kwa Young Africans ni kuhusiana na suala la usajili ambapo rasmi winga kutoka FC Lupopo Manu Labola Bota amefunguka kuhusu kujiunga kwake na Young Africans akikubali kusaini mkataba wa Young Africans. Taarifa hiyo imeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Champion ambapo inaeleza kama ifuatavyo, nitanukuu, anasema neema inazidi kuangukia Yanga, kwani taarifa njema kwao ni winga wa Lupopo FC Manu Labola Bota ameweka wazi kutamani kukipiga ndani ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans. Winga huyo kwa sasa mkataba wake na klabu hiyo upo ukingoni, jambo ambalo linamfanya kuwa na maamuzi ya kujiunga na timu yoyote ambayo itafikia makubaliano na uongozi wake. Akizungumza na Sport Extra, bosi mpya wa mchezaji huyo kwa maana ya wakala wa mchezaji huyo Faustin Mukandila ameweka wazi kuwa winga huyo anatamani kuichezea ligi ya Tanzania hususan Dar es Salaam Young Africans, huku akifurahia kumpata mchezaji huyo na kuwa msimamizi wake mapema ndani ya mwezi huu. Nitanukuu kile ambacho amekisema Faustino Mukandila, wakala wa wachezaji maarufu kweli kweli akiwamo Juma Shaban, lakini pia kama unamkumbuka Yannick Bangala Litombo. Anasema ni kweli uongozi wetu wa Bro Soccer Management tumefanikiwa kumuongeza mmoja kati ya mawinga bora kwa sasa ndani ya ligi ya DR Congo, Manu Labota Bola. Hivyo kwa sasa kampuni yetu tunamiliki mchezaji huyo. Tunafahamu huu ni muda wa tetesi, lakini pia ni muda wa usajili kwa baadhi ya nchi. Lakini kwa upande wa mchezaji wangu kwa maana ya Manu Labola Bota, amegusia kutamani kucheza ligi ya Tanzania, lakini pia ameweka wazi kwa kuitaja Yanga kuwa amevutiwa nayo, lakini haimaanishi moja kwa moja kuwa atajiunga nao. Hii sio kwake tu, unajua kwa wachezaji unaweza kuona hata barani Ulaya wanaweza wakaweka wazi kwamba wanatamani kucheza Real Madrid au Barcelona, lakini unakuta hawajawahi kufanikiwa kucheza timu hizo na wakati wake wakajiunga na timu nyingine. Hivyo hata kwa upande wa Manu Labota Bola anaweza akapata nafasi ya kujiunga na timu yoyote ile, lakini mwenyewe ameweka wazi anavutiwa zaidi na mpango wa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Hii ni habari njema sana kwa wananchi ambao kwa muda mrefu wameripotiwa kuwa kwenye vita ya kuhitaji saini ya Manu Labota Bola ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa winga bora kabisa katika ardhi ya Afrika ya Kusini, lakini kwa namna ya pekee sana katika nchi ya DR Congo, sio Afrika ya Kusini kumradhi. Huku taarifa ndani ya Young Africans ikiwa zinaendelea kueleza kwamba huenda Young Africans wakaachana na miongoni mwa mmojawapo kati ya Jesus Moloko pamoja na Skudu Makudubela katika dirisha la usajili la Januari, ama hili dirisha dogo la usajili ambalo limekwisha kufunguliwa na utamati wake utakuwa Januari. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, basi unakosa vingi, lakini una nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.